Taomba. Baba Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, tunatoa shukurani Bwana kwa sababu ya fadhili zako na rehema. Umetupa nafasi hii tuweze kujumuika Bwana, tuweze kuwa na ushirika, Roho Mtakatifu akiwa miongoni mwetu, kwa sababu wewe ndiwe mwalimu wetu. Naomba ya kwamba Bwana uweze kuwa miongoni mwetu na uweze kutusaidia kwa kila njia. Tunajua kwamba kile tunahitaji sana katika mioyo yetu ni neno lako Bwana, na neno hili ni mkate wa uzima ambao umetoka mbinguni, ili kwamba kila mtu akiula asife, lakini aishi milele. Naomba ya kwamba kwa njia ya Roho Mtakatifu utamjalia kila mmoja aweze kupata fungu lake, na utusaidie kwa njia zote. Sisi ni wahitaji mbele yako kila wakati, na umetualika Bwana kuja kwenye kiti cha enzi ili tuweze kupokea msaada kwa ajili ya mahitaji. Basi ninaomba kwa jina la Yesu Kristo unyoshe mkono ili umkirimie kila mmoja yale anahitaji katika maisha yake. Ninaomba ututakase Bwana, uondoe hatia zote kwa damu ya Yesu Kristo na kuweka kwenye bahari ya sahau na kufanya kila mmoja kuwa mwenye haki. Tunahimidi jina lako Baba, tunasema ya kwamba wewe ni Mungu, tunasema ya kwamba unastahili. Mungu wetu, jitwalie sifa na utukufu. Asante Baba, naomba ya kwamba tuweze kufaidi kwa kila njia kutokana na ibada hii. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tutafungua kitabu cha Yoshua mlango wa 13. Yoshua mlango wa 13, tusome mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Yoshua 13 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Basi Yoshua alipokuwa mzee na kuendelea sana miaka yake, Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee na kuendelea sana miaka yako, kisha inasalia nchi nyingi sana kumilikiwa. Nchi iliyosalia ni hii, nchi zote za Wafilisti na Wageshuri wote, kutoka Shihori, hicho kijito kilichokabili Misri, hata mpaka wa Ekron upande wa kaskazini, nchi inayohesabiwa kuwa ni ya hao Wakanani, mashehe matano na hao Wafilisti, wa Gaza na Waashdodi na Waashkeloni na Wagiti na Waekroni, tena Waavi, upande wa kusini, nchi yote ya Wakanani na Meara iliyo na Wasidoni mpaka Afeka, hata mpaka wa Amori, na nchi ya Wagebali na Lebanoni yote, upande wa kuelekea mawio ya jua, kutoka Baal-Gadi ulio chini ya mlima wa Hermoni mpaka kufikiria maingilio ya Hamathi, na watu wote wenye kuikaa nchi ya vilima kutoka Lebanoni hata Misrefothi Maimu, maana hawa Wasidoni wote, hao wote nitawafukuza watoke mbele ya wana wa Israeli, lakini wewe uwape Israeli kuwa ni urithi wao, kama nilivyokuamuru. Basi sasa gawanya nchi hii iwe urithi wa hizi kabila kenda na nusu na kabila ya Manase. Bwana abariki usomaji wa neno. Tuweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya kupeleleza mapana ya urithi ndani ya ujumbe wa saa hii. Kupeleleza mapana ya urithi ndani ya ujumbe wa saa hii. Kitabu hiki cha Yoshua ambacho tunasoma hapa, tunajua ni kitabu cha urithi cha Agano la Kale. Lakini Agano Jipya, urithi wetu sio nchi ya kawaida. Urithi wetu ni Kristo. Tunaingia ndani ya Kristo kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na Yoshua ni sawa na kitabu cha Waefeso, kwa sababu Waefeso ni kitabu cha urithi katika Agano Jipya. Waefeso inaanza kukuonesha uliteuliwa ndani ya Kristo. Inakuonesha kwamba uliteuliwa uweze kuwa mrithi. Mambo hayo yote yanapatikana katika kitabu cha Waefeso, Na katika Waefeso tunaona ni kitabu cha kila mtu kuwekwa katika nafasi yake katika uchumi wa Mungu. Sasa Yoshua ni kivuli cha Efeso. Yoshua ni kitabu cha urithi cha Agano la Kale. Walikuwa wanaingia nchi ya kawaida, lakini siku ya leo hatuingii katika nchi ya kawaida, tunaingia ndani ya Roho Mtakatifu. Tunajua maandiko yanafundisha ya kwamba kwa Roho mmoja tunabatizwa na kuingia ndani ya mwili mmoja. Na tunaona wana wa Israeli pale wasingeweza kurithi nchi hiyo wakati walikuwa jangwani. Wangeweza tu kurithi wakati walipoingia katika ile nchi, wakafanya vita kwa ajili ya kumiliki, lakini hawangeweza kurithi wakiwa kule jangwani. Na hiyo ndiyo sababu kule jangwani huwezi kuona Caleb akidai mlima wake, maana mlima haukuwa pale jangwani, ulikuwa ng'ambo ile ndani ya nchi ya ahadi. Na Mungu alikuwa amewaambia wana wa Israeli kila mahali ambapo watakanyaga kwa nyayo zao, Mungu amewapa nchi hiyo. Na hapa tunaona Mungu anakuja kwa Yoshua. Yoshua amezeeka na amepigana miaka mingi, na Mungu anamwambia sasa, ingawa mmeingia katika nchi hii na mmejitwalia nchi hii kiasi, kungali kuna sehemu kubwa sana ya nchi ambayo hamjajitwalia. Kuna sehemu kubwa sana ambayo bado hamjajitwalia ya nchi. Na ndiyo sababu Mungu anahimiza Yoshua naye awahamasishe wana wa Israeli waweze kufanya hima, waweze kujikakamua ili waendelee kurithi nchi ya ahadi. Na hiyo ni haki ya mwaminio wakati umeshaingia katika nchi ya ahadi, uweze kupeleleza chochote ambacho kinaweza kupatikana pale, kwa sababu umeingia mahali ambapo pana urithi. Ni kama vile nabii huwa anasema, kwa mfano, anasema tunaamini karama za Roho Mtakatifu, tunaamini utabiri, tunaamini neno la maarifa, neno la hekima, tunaamini karama za uponyaji, tunaamini kunena kwa ndimi na tafsiri, tunaamini mambo haya yote, kutenda miujiza. Tunaamini mambo haya yote kwa sababu ni neno la Mungu. Lakini nabii anasema usitafute mambo hayo ukiwa nje ya mwili. Ni kusema hivi, usitafute mambo hayo na hali hujazaliwa mara ya pili. Jambo la kwanza ni kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu mambo hayo sio kuzaliwa mara ya pili. Vile ni vipawa ambavyo Mungu anakirimia waaminio kwa sababu ya huduma mbalimbali katika kanisa lake. Lakini vipawa sio kuzaliwa mara ya pili. Kuna hatari kubwa sana wakati watu wanapata vipawa na hawajazaliwa mara ya pili, kwa sababu wanadanganyika ya kwamba wamezaliwa na hawajazaliwa. Na hapo ndipo tunaona Mathayo 24:24, watu wa mafuta wa uongo, lakini upako ni wa kweli, lakini wao ni wa uongo, na wako na karama, lakini hawajazaliwa mara ya pili. Nabii anasema ukipata karama za Roho Mtakatifu nje ya mwili hazitakusaidia, hazina maana ikiwa utapata karama za Roho Mtakatifu na hujazaliwa mara ya pili. Anasema jambo la kwanza ni kuzaliwa mara ya pili. Na ukizaliwa mara ya pili umeingia ndani ya Yesu Kristo, mahali baraka zote zimelala. Sasa anasema ukisha kuzaliwa mara ya pili na umeingia ndani ya Kristo, anasema karama za Roho Mtakatifu zinapatikana pale ndani. Kwa hiyo Mungu anaweza kufanya karama yoyote ifanye kazi katika maisha yako. Lakini jambo la kwanza ni kuingia katika nchi ya ahadi na kisha uanze kupeleleza yale mambo yaliyo pale ndani. Huwezi kuwapeleleza ukiwa jangwani, huwezi kuwapeleleza ukiwa nje ya mwili. Ni kama vile nabii alikuwa siku moja anajadiliana na mtu kwa studio ya radio, mhubiri wa Kipentekoste. Wakawa na mjadala, na yule alikuwa anasema ya kwamba, na hiyo ni kawaida wa Pentekoste, ya kwamba ishara ya mwanzo ya kuonyesha una Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Nabii akamwambia sivyo. Akamwambia sivyo, ukifanya hivyo umeweka gari la farasi kumvuta farasi badala ya kuvutwa na farasi. Kasema vile Wapentekoste wanafanya ni kama mtu ambaye anataka kuingia, tuseme jengo kama hili, kuna bulb ya umeme na yeye yuko nje na milango imefungwa lakini angetaka aiwashe ile bulb akiwa nje. Kwa hivyo anatafuta kijiti kirefu mahali, anajaribu kupenyeza kwa dirisha ili aweze kugusa switch, aweze kuiwasha ile bulb, kwa sababu yuko nje ya mahali pale.
Lakini kama mtu angefunguliwa na kisha ingie ndani ya hiyo nyumba, sasa ana haki ya kwenda mahali popote, anaweza kuwasha taa mahali popote, kwa sababu mwanzo ameingia ndani ya nyumba. Sasa vile Mpentekoste anafanya kujaribu kufanyisha kazi karama Mtakatifu akiwa nje ya mwili ni kama mwizi. Ni kama mwizi ambaye anajaribu kutumia kitu ambacho hajapatiwa kibali. Lakini jambo la kwanza ni kuingia ndani ya mwili. Sasa ukiwa ndani ya mwili una haki ya kuchunguza kile ambacho kinapatikana katika ile nchi ama katika ule mwili wa Yesu Kristo. Una hiyo haki ya kuchunguza na unaangalia kile ambacho kinaweza kupatikana. Hiyo ni haki yako kuchunguza ukiwa pale ndani. Lakini huwezi kuchunguza mambo ya nchi ya ahadi ukiwa kule jangwani. Haiwezekani. Lazima kwanza uingie mahali pale ili uweze kuchunguza. Ndio sababu tunahitaji kuzaliwa mara ya pili, ujazo wa Roho Mtakatifu ndani ya nafsi. Ujazo huo ukija ndani ya nafsi, ni huo unakusaidia kupeleleza mambo ya Mungu. Ndio sababu unasikia Paulo akisema katika kitabu cha Wakorintho ya kwamba Roho Mtakatifu anapeleleza yale mambo ya kina ya Mungu. The Spirit searches the deep things of God. Yeye ndiye anatusaidia kupeleleza nchi ya ahadi, kwa sababu hatuwezi kupeleleza tu kwa akili za mwanadamu. Ni Roho Mtakatifu anatusaidia. Ni yeye anatuongoza kwenye kweli yote. Yeye ndiye mwalimu wa ndani. Ndio sababu hata nabii wakati anaongea juu ya kudhihirishwa kwa wana wa Mungu walio na hatimiliki kama vile Adam alivyokuwa kabla ya kuanguka, anasema jambo la kwanza ni kuzaliwa mara ya pili ili uwe na mkufunzi, ni kama coach, uwe na kiongozi ambaye atakuongoza uweze kujua mapenzi ya Baba mpaka siku moja umpendeze Baba hivi kwamba apendezwe kukufanyia sherehe ya adoption, apendezwe kufanya jambo hilo. Lakini lazima tuwe na huyo Roho Mtakatifu atuongoze ndani ya nchi hiyo. Hatuwezi kufika jambo hilo ikiwa tuko nje ya mwili. Lazima kwanza tuzaliwe ili tuweze kuanza kukua tukiwa ndani ya ule mwili, sio tukiwa nje. Na hiyo ndiyo sababu ni muhimu sana kila mwaminio ajazwe kwa Roho Mtakatifu. Sio tu kusema miaka yote ni vizuri watu wajazwe na Roho, hakika ni lazima kila mmoja wetu ajazwe kwa Roho Mtakatifu. Na hata unaweza kuona Mathayo 25 inaongea juu ya wanawali 10, watano wenye busara wakaingia katika karamu ya harusi, watano wapumbavu wakafungiwa nje. Kwa sababu hao wenye busara, Biblia inasema walikuwa na mafuta, na wale wasio na busara hawakuwa na mafuta. Tunajua kwa mujibu wa neno la Mungu ya kwamba mafuta ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye analeta tofauti baina ya kunyakuliwa na kwenda dhiki kuu. Kwa hiyo tunahitaji Roho Mtakatifu ndani ya kila mmoja wetu, aingie katika nafsi ya mwaminio, ahuishe hiyo nafsi ili tuanze kukomaa tukielekea kimo cha Yesu Kristo. Hebu tuangalie mambo machache hapa katika nyakati za kanisa, mambo machache tu kwa sababu ya wakati, hatuna wakati mwingi asubuhi ya leo. Tukiangalia Luther kwa mfano, alikuwa katika kanisa Katoliki na alikuwa anaabudu sanamu kabla ya Mungu kumfunulia mwenye haki ataishi kwa imani. Na siku moja, kwa sababu ya rehema za Mungu na kwa sababu yeye alikuwa ni mteule, Mungu akamuita kutoka kwa Katoliki na akamhuisha. Na kwa sababu najua Katoliki walikuja wakaharibu imani ya mitume na watu wakaaminishwa ibada ya sanamu, kununua wokovu, kuabudu wafu na mambo kama hayo. Sasa Mungu ameanza kurejesha ile kazi. Lakini Luther alikuwa mbali sana na urejesho wote, kwa sababu Luther aliishi kama miaka 500 iliyopita, na siku ya leo ndiyo siku ya urejesho wote wa ile imani. Kwa hiyo Mungu alianza mbali sana, na Luther hakupata mambo mengi, lakini alipata lile jambo la muhimu sana la msingi, ya kwamba wokovu si kujitesa na sio kujaribu kununua. Wokovu unatokana na kuamini kile Yesu Kristo alifanya Calvary, na ni yeye alienda akalipa gharama ya dhambi. Hakuna mtu anaweza kuchangia chochote katika ile kazi ya Bwana Yesu Kristo. Na kazi yetu ni kama Ibrahimu, ni kuamini kile Mungu amefanya. Kasema mwenye haki ataishi kwa imani. Akaongozwa na Roho Mtakatifu kuona mambo hayo katika kitabu cha Warumi ambacho kinaongea sana juu ya kuhesabiwa haki kwa sababu ya kuamini sadaka ya Bwana Yesu Kristo. Sio kwa sababu ya kazi njema tumefanya, lakini kuamini kile Mungu amefanya. Ukiamini kile Mungu amefanya, anakuhesabia haki, kwa sababu bila hiyo sadaka mwanadamu hawezi kujifanya mwenye haki. Haiwezekani mwanadamu aweze kujifanya mwenye haki. Na wakati Luther alipata ule ujumbe, alibatizwa akaingia ndani ya mwili katika hiyo sehemu. Najua mwili wa Yesu Kristo ni kama ile pyramid. Kila kizazi kuna watu wa hicho kizazi, na idadi yote ya hicho kizazi wakiingia katika ule mwili, hiyo sehemu imetengenezwa. Sasa Mungu anafungua kizazi kingine, anaita watu wengine wanaamini, anawabatiza katika hiyo sehemu. Na sasa wakati Luther na watu wake waliamini, walibatizwa katika hiyo sehemu ambayo inaitwa justification. Wakabatizwa ndani ya mwili wa Yesu Kristo, lakini unabatizwa katika ule ujumbe Mungu amefunua siku hiyo, na huwezi kwenda kupita ule ujumbe. Sasa lazima uchunguze ndani ya ule ujumbe. Sasa Luther na watu wake kile ambacho wangefanya katika ule ujumbe ambao unaitwa kuhesabiwa haki ni wachunguze yale yote yanaweza kupatikana chini ya ule ujumbe. Luther alikuwako, akina Calvin walikuwako na Knox na wengine. Kazi yao ilikuwa ni kuchunguza kile ambacho kinaweza kupatikana, na Roho Mtakatifu akiwaongoza kwenye mapana ya ule ujumbe wa kuhesabiwa haki. Lakini huwezi kumlaumu Luther kwa nini hakufika mahali tumefika siku ya leo, kwa sababu ni Mungu alimweka mahali pale. Na nabii anasema huwezi kufanya zaidi ya kile ambacho Mungu ameachilia katika kizazi chako. Na anasema mahali pengine katika ujumbe, mwanadamu hutembea katika nuru kadiri Mungu anavyoleta ile nuru. Anasema hivyo, mwanadamu anatembea katika nuru kadiri Mungu anavyoleta nuru. Nafikiri tunaona jambo hilo, eh? Sasa Luther asingeweza kwenda zaidi ya ule ujumbe, lakini katika ule ujumbe, kwa sababu ni nchi yake ya ahadi, angeweza kupeleleza. Ingawa sasa tunajua wale wakiwa pale, Luther akiwa katika kuhesabiwa haki, John Wesley akiwa katika utakaso, ilikuwa ni arabuni ya ukombozi wote. Ilikuwa ni arabuni ya ukombozi wote. Kuna kitu walipata kikaokoa nafsi zao, lakini sasa ukombozi wote tunajua ungekuja mwishoni mwa barabara. Hiyo ni kusema mwishoni mwa dahari, mahali tumesimama siku ya leo. Ndio sababu nasikia hata mtu kama Paulo katika Timotheo, sio katika Timotheo, katika Warumi 8 akisema viumbe vyote vinaugua, na si hivyo tu, ile na sisi tulio na malimbuko ya kwanza kuonesha tumezaliwa mara ya pili, tuna Roho Mtakatifu, lakini bado tunaugua kwa sababu hatujapata ukombozi mkamilifu. Ni kusema miili yetu mpaka sasa haijageuzwa, lakini tunatazamia kwamba kuna siku tutapata ukombozi wa miili yetu. Unaona jambo hilo? Lakini kupitia nyakati saba za kanisa, Mungu hakuacha watu wake bila msaada. Aliwajaza kwa Roho Mtakatifu, akawapatia sehemu ya neno. Na wakati unabatizwa kwa Roho Mtakatifu, unabatizwa katika neno la siku yako. Sasa unafungiwa pale katika lile neno, na sasa katika hilo neno una haki ya kuanza kuchunguza yale ambayo yanapatikana ndani ya lile neno ama ujumbe wa siku yako. John Wesley akaja na ujumbe ambao ulikuwa juu zaidi kuliko Luther. Inamaanisha ya kwamba aliokolewa kama Luther, kwa hivyo alihesabiwa haki, lakini Mungu akawa amefungua jambo zaidi la utakaso. Sasa watu wa John Wesley wangeweza kuchunguza yale ambayo yanapatikana katika ule ujumbe ambao unaitwa sanctification. Inawezekana wao hawakujua wako kizazi hicho, lakini Roho Mtakatifu alijua wako pale, na ni yeye aliwaongoza kuchunguza mambo fulani bila kujua wako kizazi gani. Kwa sababu nabii anasema waaminio ambao walikuwa katika nyakati za kanisa hata hawakuwa wanajua mjumbe wao ni nani. Hata Luther mwenyewe hakujua ni mjumbe. Alijua ya kwamba kuna mambo ambayo ameona hapa yasiyofaa na moto unawaka ndani yake, lazima arekebishe mambo haya. Hata John Wesley hakujua ni mjumbe wa kanisa, hawakuwa na habari. Sisi ndio tunajua walikuwa ni wajumbe, kwa sababu siku ya leo Mungu anafungua mambo haya. Alijua tu ana mzigo, na ule mzigo unawaka sana wa kuleta mambo fulani, wa kuhudumu kwa njia fulani. Lakini siku ya leo tunajua ya kwamba walikuwa ni wajumbe wa kanisa. Tunajua leo kwa sababu hii ni siku ya Mungu kufunua neno lake kwa utimilifu. Na nabii anasema hivi, Anasema mjumbe wa kizazi haijalishi anatokea wakati gani. Angalia mtu kama Kolumba. Wakati Kolumba alitokea, kizazi chake kilianza mwaka wa 606 na kikaenda mpaka mwaka wa 1520, kama miaka 900. Kizazi kirefu sana Thiatira, na Kolumba alitokea pale mwanzoni mwa kile kizazi. Kwa hivyo hii miaka mingine yote kizazi kilikuwa hakina mjumbe, kwa sababu mjumbe huyu alitokea pale mwanzo wa Thiatira, mwisho wa Pergamos, hapo ndipo Kolumba alitokea. Alafu akaleta ujumbe, na baada ya kuleta ujumbe karibu miaka 900 kizazi kikawa hakina mjumbe. Nabii anasema hivi, anasema haijalishi mjumbe anatokea wakati gani ndani ya kizazi, yeye ndiye anashawishi kile kizazi kwa ajili ya Mungu. He is the one who influences that age for God. Kwa hivyo inamaanisha wale watu wote ambao walikuja baadaye, akina John Hus, John Wycliffe, Joan of Arc na wale wengine ambao walikuwa Thiatira, walikuwa chini ya ushawishi wa ule ujumbe wa Kolumba. Na Kolumba ameshakufa miaka kadhaa iliyopita, kwa sababu mjumbe ndiye anashawishi kizazi kwa ajili ya Mungu. Na sasa wakati John Wesley alikuja wakati wake akaleta ujumbe wa utakaso, ni yeye alishawishi kile kizazi cha Philadelphia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini wakati aliondoka, ameshawishi kizazi, ameleta ujumbe ambao unaitwa utakaso, lakini wakati aliondoka, kuna watu katika kizazi chake ambao waligundua mambo ambao Wesley hakuwa amegundua. Wesley aliendelea kubatiza watoto na aliendelea na miungu mitatu. Na ubatizo ambao walikuwa anatekeleza ulikuwa ni wa kunyunyizia watu maji, sprinkling. Lakini na akaondoka baadaye, na watu wengine wakatokea katika kizazi chake, akina Charles Finney, akina George Whitefield, Jonathan Edwards, George Smith, watu wengi wakatokea katika kile kizazi. Na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa John Smith akaenda akapata ufunuo ya kwamba ubatizo si kunyunyizia watu, ubatizo ni kuzamisha watu ndani ya maji. Na madhehebu ya Baptist yakatokea hapo, maana madhehebu ya Baptist ni sehemu ya Philadelphia. Methodist ndio ilitangulia na John Wesley, Baptist baadaye, kuna wengine wanaitwa Nazarene, Pilgrim Holiness, wote walikuwa ni sehemu ya kishada. Na kishada ni John Wesley, ni ule ungaunga ambao unatumika kuzalisha ili hatimaye kupatikana nafaka. Hawa watu wote wakatokea katika kile kizazi. Sasa angalia mtu kama John Smith alipata ufunuo wa ubatizo wa kuzamisha watu, na mjumbe wa kizazi chake hakufikia ule ufunuo. Lakini mtu mwingine akiwa katika kile kizazi alizidi kupeleleza yale ambayo yanaweza kupatikana chini ya utakaso, na akatambua ubatizo kwa jina la Yesu, ubatizo kwa kuzamisha watu ndani ya maji, kwa sababu alizidi kupeleleza, maana kizazi kimefunguliwa. Ingawa saa hiyo wakati alipata ule ufunuo, mjumbe wa kizazi hakuwepo, alikuwa ameshaondoka. Lakini mjumbe ndiye anashawishi kizazi hicho kwa ajili ya Mungu. Lakini wengine wana haki ya kupeleleza zaidi. Hata wakati mjumbe ameshaondoka, wana haki ya kupeleleza zaidi ni nini kinapatikana katika nchi ya ahadi. Na ikaendelea hivyo. Pentekoste nao wakatokea. Wakati wa Pentekoste walitokea na karama za Roho Mtakatifu. Na ujue ni kugundua tu, anagundua kitu ambacho kimewahi kuwepo. Kwa sababu haya mambo yote Luther anasema, Wesley anakuja nayo, ubatizo kwenye maji, na sasa vipawa vya Roho Mtakatifu katika Wapentekoste, mambo haya mitume walikuwa nayo. Ni vile yalipotea. Sasa ndiyo sababu unaona wanajaribu kuleta kitu kimoja kimoja kutoka kwa lile neno nzima ambalo mitume walikuwa nalo. Mitume walikuwa na haya mambo yote. Sasa hawa ni kutambua tu, wanatambua kitu ambacho wakati mmoja kilikuwepo. Na hata hivyo nyakati hizo tatu za watengenezaji, kwa sababu watengenezaji ni nyakati tatu, na wote wako chini ya upako wa uso wa mwanadamu. Watengenezaji ni kusema ni Luther na Wesley na Wapentekoste. Hao ndio watengenezaji. Ingawa walirekebisha baadhi ya mambo ya ile imani ya asili, hawakuweza kurudisha imani ya asili. Hawakuweza kurudisha kwa sababu lazima Mungu angemtuma Eliya nabii aweze kurudisha mioyo ya watoto kwa baba zao. Lakini wale walijaribu mahali Mungu aliwawezesha, lakini hawakurudisha imani ya mitume.
Lakini mtu kama Wesley alikuwa juu kuliko Luther. Wapentekoste walikuwa juu kuliko Wesley na kuliko Luther. Na Wapentekoste wakaingia na vipawa vya Roho Mtakatifu. Kumbuka mitume walikuwa na haya mambo yote. Walikuwa na kila kitu ambacho hawa wanaenda wakigundua kimoja kimoja. Mitume walikuwa na kila kitu. Wapentekoste wakaja na vipawa vya Roho Mtakatifu. Ni kusema kutabiri na ndimi, uponyaji, neno la maarifa, neno la hekima, mambo hayo yote yaliyo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 12. Wakaja na haya mambo na wakazidi kupeleleza hiyo nchi ambayo Mungu amewafunulia. Na wakati walikuwa wanapeleleza, baadhi ya Wapentekoste wakatambua ya kwamba ubatizo ni kwa jina la Yesu Kristo, wale wanaitwa Jesus only. Wakatambua jambo hilo. Walikuwa na ubatizo kutoka wakati wa John Smith, lakini wamejua ubatizo ni kwa jina la Yesu Kristo. Lakini sasa kizazi kimefunguliwa, wakazidi kupeleleza, wakatambua jambo kama hilo, wakazidi kutambua mambo yaliyo mle ndani. Na hiyo ni haki ya mwaminio ya kwamba wakati unaingia katika nchi ya ahadi, sasa ni haki yako kuchunguza kile ambacho kinaweza kupatikana. Na mradi unaweza kukipata pale, ujue Mungu ameachilia ukipate kwa sababu ananuia uweze kurithi jambo hilo. Kama si hivyo, Mungu hangekuonyesha. Amekuonyesha kwa sababu ana nia ya kukupokeza hicho ambacho umeona katika nchi ya ahadi. Na sasa siku ya leo tumeshapita watengenezaji. Tumepita akina Luther na Wesley na Wapentekoste wote tumewapita, na tumerudi tena katika kizazi cha kimitume, kizazi cha punje ya ngano, na Mungu amefunua siri yake yote. Ujumbe umefunuliwa, na huu ujumbe wakati unafunuliwa, unafunua kutoka umilele mpaka umilele. Nabii anahubiri ujumbe mwaka 63, miezi kadhaa baada ya mihuri saba kuvunjwa, anahubiri ujumbe ambao unaitwa Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Anasema leo nataka kuleta ujumbe kutoka wakati Mungu hakuwa anaitwa Mungu, kwa sababu kuna wakati hakuwa ameumba malaika waweze kumwabudu ama chochote. Kwa hivyo alikuwa ni roho wa milele kutoka wakati huo mpaka mahali tumefika asubuhi ya leo. Na mahali alikuwa amefika asubuhi ya leo, asubuhi hiyo akileta ujumbe, ilikuwa ni katika Ufunuo 17, ni malaika wa saba akileta neno, akipiga baragumu kutimiza siri ya Mungu. Kwa hivyo alikuwa siku hiyo alitoka kutoka umilele wakati Mungu hakuwa anaitwa Mungu mpaka muhuri wa saba sehemu ya kwanza, kwa sababu sehemu ya kwanza ya muhuri wa saba, ngurumo saba, kufunua mwana wa Adamu, ni nabii alikuwa anatekeleza jambo hilo. Kasema nataka kutoa wakati huo mpaka mahali tumesimama siku ya leo. Na akafanya hivyo, na akaja mwaka unaofuatia katika ujumbe makao yajayo ya bi harusi na bwana harusi, akaweza kuongea juu ya umilele baada ya wakati kuisha, utawala wa miaka 1000, baada ya ufufuo wa pili, baada ya hukumu. Tunaingia siku ya 8, tunarudi katika umilele. Sasa unaona ujumbe unatoka umilele kutoka wakati Mungu hakuwa anaitwa Mungu mpaka umilele katika makao yajayo ya bwana harusi na bi harusi. Ujumbe huu umefunua mambo hayo. This message is unlimited. Sio kama Luther na Wesley na Wapentekoste. Nabii anasema katika evolution ya transportation, yaani muendeleo wa usafirishaji, wakati wa Luther uliandamana na yule farasi akivuta gari lake. Wakati wa John Wesley ulikuwa ni wakati ambapo mwanadamu alivumbua mambo ya motokaa. Na motokaa ina nguvu zaidi kuliko gari la farasi. Na wakati wa Pentekoste, wakati walikuja na karama za Roho Mtakatifu, mwanadamu akaja na ndege, aeroplane, ambayo ina nguvu zaidi kuliko magari. Lakini bado aeroplane haiwezi kwenda anga za nje. It cannot go into outer space. Lazima itarudi hapa, inaenda hapa a few thousand feet, feet elfu kadhaa juu ya ardhi, lakini baadaye lazima itatua na kuja kwenye uwanja wa ndege. Lakini anasema kuna mwanaanga, astronaut, ambaye anavunja kile kizuizi pale cha sauti, the sound barrier, na anaenda katika anga ya nje kule, na akienda huko sasa hana limit. Hana limit, hana kipimo kule, anaweza kufanya chochote. Na sasa hapa tunaongea kiroho ya kwamba Wapentekoste walikuwa ni sawa na aeroplane, lakini siku ya leo ni wakati wa astronaut, ni mwanaanga. Wakati Mungu amefunua neno lake, mambo yote yanawezekana. Mambo ambayo hatukudhani yako katika neno yanapatikana. Tazama ndugu Branham mwenyewe, Baada ya kuhubiri miaka mingi, hakuwa anaona vile Marko 11 inaweza kufanya kazi. Marko 11 mstari wa 23 inasema, ukiamini katika moyo wako na usitie shaka, na uambie huu mlima ung'oke na kujitosa kwenye bahari, mlima utakutii. Anaangalia hili jambo, anaona hiyo haiwezekani, kwa sababu ninaangalia ule upatanisho wa Bwana Yesu Kristo. Kwa nini Yesu alikufa? Nabii anasema ninaona mambo mawili pale ndani. Anasema Yesu alikufa tuweze kuokolewa katika nafsi, dhambi zetu ziweze kuondolewa. Jambo la pili, Yesu alikufa ili tuweze kuponywa mwili wetu. Anasema hivyo. Lakini hili jambo ya kwamba unaweza kuhamisha mlima silioni kamwe katika neno. Lakini manabii walikuwa wamepatiwa nguvu kama hii upande ule mwingine wa Calvary, lakini huo ni upako walikuwa wamepatiwa. Lakini katika sadaka yenyewe hakuna jambo kama hili. Lakini Mungu anataka kumuonesha liko ndani ya upatanisho. Ndio maana asubuhi hiyo wakati alikuwa anawinda siku moja na amekosa wale wanyama, akasema kwa sababu nimekosa, kabla ya wale ndugu wengine waje tupatane, wako upande ule mwingine wa pori, kabla ya waje tupatane, acha nianze kutafakari juu ya hilo andiko ambalo siku zote nasikia ni kama linanijia, nami ninalikwepa kwa sababu sielewi vile mwanadamu anaweza kuhamisha mlima. Na kuhamisha mlima inamaanisha ya kwamba ni kufanya kitu ambacho kibinadamu hakiwezekani. Something which is humanly impossible. Something which is humanly impossible. Kitu ambacho kibinadamu hakiwezekani ndio kuhamisha mlima. Sasa Mungu alikuwa anataka amuoneshe katika mazingira yake, kwa sababu wakati Mungu anakusaidia kuhamisha mlima, anakusaidia kuhamisha mlima katika mazingira yako ya kawaida, si katika mambo mengine yako mbali, ni katika mazingira yako ya kawaida. Si unaona Sister Hattie alikuwa anahitaji watoto waokolewe, Sister Branham alikuwa na uvimbe, nabii alikuwa anaomba Mungu amsaidie. Sasa hapa nabii amekuja kuinda na hana mawindo. Wakati aliambiwa anene neno na wale kindi wakatokea, ule ni mlima ukihamishwa, kwa sababu unajua kibinadamu hiyo haiwezekani. It is humanly impossible. Akaambiwa hakuna baraka hata moja iliyo nje ya upatanisho, baraka zote ziko ndani ya upatanisho. Na hicho ni kitu ambacho kilikuwa katika upatanisho, lakini hakuwa amepata habari zake. Lakini sasa Mungu anamfundisha jambo hilo aweze kuona ya kwamba hilo jambo liko katika upatanisho, ni kupeleleza nchi ya ahadi, uweze kuona yale yaliyo pale ndani. Mtu kama Luther na Wesley na Wapentekoste na Kolumba, jambo kama hilo hawangejua jambo kama hilo. Lakini sasa majira yamefika, Mungu aweze kufunua maana yote ule upatanisho, kwa sababu tunakaribia kudhihirishwa kwa wana wa Mungu, kuonesha ya kwamba hatimiliki ambayo Adam alikuwa nayo na akapoteza, sasa imerejeshwa miongoni mwa watoto wa Mungu. Kwa hivyo wakati Mungu amefunua neno siku ya leo, Mungu amefunua mihuri saba. Chini ya muhuri wa saba, Mungu amefunua mpango wote wa ukombozi, amefunua baraka zote, amefunua haki zote katika ule muhuri wa saba. Unaona? Kitu ambacho sasa ni cha kuleta mwanaanga, si kitu ambacho kina kipimo kama ujumbe wa Luther na Wesley na Wapentekoste. Na hiyo inamaanisha hivi, sisi tukiwa waaminio hatujawahi kuchunguza kikamilifu nchi ya ahadi. Hatujachunguza kwa njia kamilifu nchi ya ahadi. Tumechunguza kwa kiasi tu, kwa sababu hii nchi ya ahadi mapana yake hayana mwisho kulingana na vile Mungu amefunua neno siku ya leo. Sio tu kuamini ujumbe, ni kwenda njia yote kutoka kuhesabiwa haki na ujumbe wa siku ya leo. Na unajua hata vile tunaamini kuhesabiwa haki sio kama vile Luther aliamini, kwa sababu Luther wakati anahubiri kuhesabiwa haki alikuwa anahubiri msamaha wa dhambi. Sisi tukihubiri kuhesabiwa haki hatuhubiri vile Luther alikuwa anasema. Kuhesabiwa haki nabii anasema ni zaidi ya kusamehewa dhambi. Ukisamehewa dhambi wewe si mwenye haki, lakini umesamehewa na hutaadhibiwa. Lakini vile ambavyo ulifanya haitasemekana hukufanya, ulifanya hivyo, lakini sasa umesamehewa. Lakini wakati unahesabiwa haki inamaanisha hukufanya. Na siku ya leo wakati tunaamini justification inamaanisha ya kwamba hatukuwahi kufanya mambo yale ambayo tulishtakiwa, hatukufanya.
Kuhesabia mtu haki ni kana kwamba hakufanya jambo lile. Hivyo ndivyo tunaamini siku ya leo, kwa sababu Mungu ameleta ufahamu wote wa neno. Ni zaidi ya Luther na Wesley na Wapentekoste, mbali sana. Unaona? Kwa hivyo unaenda njia yote, unahesabiwa haki, unatakaswa kwa neno, hiyo ni kuondoa tamaa za ulimwengu, na kisha unajazwa kwa Roho Mtakatifu, unakuwa mtoto wa kiroho ndani ya ufalme, na kisha unaanza kukomaa ukitoka imani mpaka nyingine. Biblia inasema haki ya Mwenyezi Mungu katika Warumi mlango wa kwanza, haki ya Mwenyezi Mungu inafunuliwa kutoka imani mpaka imani nyingine. Na sasa huyo ni mwaminio akikomaa katika nchi ya ahadi kwa sababu amezaliwa. Na Roho Mtakatifu anakuongoza kupeleleza nchi ya ahadi, ili yale ambayo unaweza kupata katika nchi ile ujue Mungu ameachilia uweze kuyapata, maana angetaka uyarithi. He wants you to possess whatever you can discover in that land. Unaona jambo hilo? Anataka uweze kujitwalia yale yote ambayo unaweza kupata katika nchi hiyo. Ninaamini ya kwamba tunafaa tufike mahali ambapo unaweza kuweka ugonjwa nje ya maisha yako. Si kupata ugonjwa na kisha uombe unaponywa. Si hivyo ninasema. Ninasema ni kuzuilia ugonjwa usiingie katika mwili. Sijui kama tunaamini hayo. Wakati nabii alikuwa anaonesha haya mambo ya mvuto wa tatu, akiwa chini ya ule upako mkuu, the super anointing. Kuna siku moja alienda porini na anasema kulikuwa na mabilioni ya mosquito, mbu walikuwa wamejaa pale kwa mabilioni, wanatoa sauti kila mahali, na ule upako ulikuwa juu yake. Wakati alienda akaomba wale msongareli mara ya pili, wale wengine wanne ili wawe saba, na kulikuwa na mabilioni ya mbu katika ile pori, na walikuwa wanataka kumuuma. Na akiwa chini ya ule upako akasema hata hakushindana nao hata kidogo. Akasema nisiguswe hata na mmoja. Walikuwa wanakaribia na hata sema neno lingine na hata inua mkono, kwa sababu wako lile chini ya lile neno alinena. Hakuna mbu alimgusa pale, waliwekwa nje. Na haya ni mambo alizidi kutambua. Ndio maana nasema ya kwamba tunapoendelea unaweza kuweka magonjwa maisha yako. Ni wakati wa kuwa na imani kamilifu. Na nabii anasema imani kamilifu inatawala hali zote, zinakuwa chini yake, kama vile Yoshua alishika wale wafalme watano wa kule Canaan na kuambia makapteni wake wawekelee miguu yao juu ya shingo za hao watu, kuonesha ya kwamba nchi imeletwa chini ya mamlaka yao. Na sasa wakati unakuwa na imani kamilifu katika moyo wako, inadhibiti hali zote. Angalia mtu kama Elisha. Mtu kama Elisha angeweza kudhibiti jeshi na hana silaha, kwa sababu mfalme wa Syria anatuma watu, anasema nendeni mkashike yule nabii aliye kule Samaria, kwa sababu yeye ndiye anasambaratisha mipango yetu ya vita. Tunapangia Israeli vita, anaona vile tunapanga, anaambia mfalme wa Israeli mipango yetu inapanguka, sasa nendeni mkamshike. Na wakati Elisha aliona wakitumwa, akaona ndio wale wametokea mahali panaitwa wanakuja, akasema Baba, wapige kwa upofu. Wakapigwa kwa upofu, lakini wanaona bila kutambua. Na mtu wa kwanza kukutana naye ilikuwa ni Elisha, huyo wanatafuta. Mnatafuta Elisha? Ndio. Njooni nikaonesha mahali alipo. Na akawapeleka mahali kuna jeshi la Israeli. Tena akasema sasa wafungue macho. Yaani wako chini ya mamlaka yake. Na wakati walifunguka macho, kweli wakaona huyu ni Elisha, lakini hawakujua hata wakati ule ilikuwa ni yeye. Na ndiye amewaleta hapa. Kwa sababu imani kamilifu inatawala hali zote. Na yale mambo yalikuwa ni kivuli tu cha mambo tuliyo nayo. Lazima tuchunguze nchi ya ahadi. Kama tungekuwa tunachunguza nchi ya ahadi, hata mambo mengi haya ya TikTok na mambo kama hayo, hatungekuwa tunapoteza wakati wetu pale. Unakaa masaa 6 kwenye mtandao to be entertained. Yaani upate tu kitu cha kukuchekesha badala ya kuchunguza yale yaliyo katika nchi ya ahadi. Sikia kwa haraka vile nabii anasema hapa. Kumbuka huu ujumbe una kila kitu mpaka kugeuzwa miili yetu. Even body change is inside the message of this hour. Ndio sababu huwa tunasema kuna watu ambao hawataonja mauti. Kwa haraka nabii anasema hivi katika ujumbe. Juma huu unaitwa countdown, kuhesabu kinyume nyume. And further, so many things could be said right here. Anaomba baada ya ujumbe ama mwanzoni. Maybe the church wouldn't understand. Baba, mengi yanaweza kusemwa hapa, huenda kanisa halitaelewa.
But I pray that you will give them such a crave for it, Lord, that they will come and see we are at the end time, the astronaut age. Lakini Baba, uweze kuwapatia hamu ya hili jambo, waone tuko wakati wa mwisho, wakati wa mwanaanga. I pray, Father, that they will realize it isn't trying to condemn what they had. It is only trying to give them more rapturing grace, for the hour will come when we will have to have rapture power, not only to heal the body, but to change it in a moment, in a twinkling of an eye. Baba, wasaidie waone ya kwamba si kulaani ni laani ujumbe ambao walikuwa wameamini, ambao umepitwa na wakati, lakini waone ninajaribu kuwaletea imani ya kunyakuliwa, maana saa itakuja mahali tutahitaji nguvu si tu ya kuponya mwili, lakini ya kugeuza mwili kwa ghafla. Christ will be so real into their bodies till he can change it. Kristo atakuwa halisi sana katika miili yao mpaka anaweza kugeuza miili hiyo. By his great death and what he purchased, kwa kifo chake na kile ambacho alinunua. Na nabii anaomba na kusema, may they take this today, na acha wachukue hili jambo siku ya leo, that token I spoke of last night, hiyo ishara, ishara ni Roho Mtakatifu ambayo nilinena kuhusu jana usiku. Hold it before them, waishike mbele yao, and walk into this astronaut, granted Father, waingie katika huyu mwanaanga, kupita aeropleni na farasi na magari, waingie katika mwanaanga, where visions and worlds beyond, mahali ambapo maono na nguvu na dunia kupita dunia hii. O God, where all the great mysteries of God is unfolded in those seven seals and made known to man. Anasema mahali ambapo siri kuu zimefunuliwa katika ile mihuri saba na kujulishwa kwa mwanadamu. Anasema hivyo. Sasa anasema wajalie waweze kuona jambo hili, waweze kuchunguza, waone mambo ambayo yamepita mambo unaweza kufikiria katika hii dunia. Ni kama vile kanisa la kwanza wakati Bwana Yesu Kristo aliwaahidi Roho Mtakatifu, kuna baadhi ya mambo ambayo aliwaambia Roho Mtakatifu akija atafanya, lakini hakuambia kila kitu. Aliwaambia Roho Mtakatifu akija atawaongoza kwenye kweli yote, atawafundisha mambo ambayo atachukua mambo yangu na kuwaonesha, atawaonesha mambo yajayo. Marko 16 akasema wakiweka mikono juu ya wagonjwa watapona, wakishika nyoka hawatawadhuru, wakinywa sumu haitawadhuru. Mambo hayo Yesu alisema, lakini sio kila kitu ambacho alisema. Mengine walianza kugundua wakiwa katika nchi ya ahadi. Hakuna mahali Yesu alikuwa amesema ya kwamba wanaweza kuponya kwa kivuli. Na hapa Petro anatembea barabarani, watu wanaleta watu wao wagonjwa ili waweze kuponywa kwa kivuli cha Petro. Haikuwa imesemekana, lakini wakati anaendelea katika hii nchi wakaona hata hiyo iko ndani, haiko nje ya neno. Yesu alisema nina mengi ya kuwaambia, sitawaambia yote, lakini Roho Mtakatifu akija, hayo sikuambia, ataongoza ndani yake. Sasa ni wakati wa kutambua yale yote yaliyo katika nchi ya ahadi. Yesu hakuwa amewaambia ya kwamba nikitaka uende mahali fulani ukahudumu, unaweza kupitia hewani bila chombo, kama Philip ambaye alitoka njia ya kwenda Gaza akaenda Azotus, labda kilomita kama 40, na anaenda kule kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Unaona? Na anapatikana ghafla mahali pengine kwa sababu anaenda kwa nguvu za Roho Mtakatifu kwa spidi ambayo si ya mwanadamu. Yesu hakuwa amesema hivyo, lakini kwa sababu aliambiwa Roho Mtakatifu akija atawaongoza kwenye mambo yote. Sasa wakaanza kutambua uwezo ulio ndani ya Roho Mtakatifu. They were discovering the power and the potentials in the Holy Ghost. Unaona jambo hilo? Na wakazidi kuona mambo hayo na mambo makubwa sana. Ndio sababu unasikia maandiko yakisema na miujiza isiyo ya kawaida ikafanywa na mikono ya Paulo. Miujiza isiyo ya kawaida. Unaona jambo hilo? Hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo, muhuri wa saba umefunuliwa. Lakini sio tu chorus ya kusema muhuri wa saba umefunuliwa, lazima tubatizwe na kuingia pale ndani. Tuzaliwe na Roho Mtakatifu. Na tukiingia pale ndani, now we are in the provided place. Tuko mahali ambapo panafaa tuweze kuchunguza kila kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya nchi hiyo. Na kila kitu ambacho unaweza kupata pale ni haki yako kujitwalia. You possess whatever you can find in the land of promise. Ni haki yako kujitwalia mambo haya yote.
So brother na sister, ukielewa hivyo, kupoteza wakati unatumia masaa 10 katika mtandao every day na kupoteza wakati wako unafanya betting, mambo ambayo ni kinyume na neno, ama kupiga gumzo ambayo haina maana, hutakuwa na wakati kama huo. Utakuwa na wakati wa kupeleleza yale Mungu amekupatia yaliyo katika nchi ya ahadi. Ndio sababu Mungu akamwambia Yoshua, kuna mambo mengi sana ambayo hamjajitwalia, kutoka Lebanon mpaka wapi. Mungu akaanza kuonesha Yoshua mambo yaliyosalia, japo ameingia katika nchi ya ahadi na anaurithi kiasi fulani, lakini Mungu anamuonesha mambo yaliyosalia. And may I say to you brother, ya kwamba yale yamesalia ni mengi sana katika ujumbe wa wakati ya kuweza kujitwalia. Tukifika kilele chake, hutaamini ya kwamba tulifaa kuwa mahali hapa. That's why nabii anasema we live below our privileges, ya kwamba ile ni haki yako, lakini hautumii kwa sababu huna habari. Tunafaa kuishi ndani ya haki zetu, sio chini ya haki zetu, lakini ndani ya haki zetu. Wacha tuombe kwa sababu ya wakati. Mwenyezi Mungu, kwa jina la Bwana Yesu Kristo, tunaenzi jina lako, tunasema wewe ni Mungu na wewe unastahili, na wewe umetuleta umbali huu, wewe ni Ebeneza Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana. Naomba utusaidie Bwana katika hii safari kuzidi kutambua yale yote ambayo umetukirimia. Fungue macho yetu ya ufahamu ili tuweze kuona mapana ya nchi ya ahadi, kina chake na urefu wake Bwana, ili Bwana tuweze kujitwalia mambo haya. Nasema kwa ujasiri kwa sababu ni ambayo umetukirimia Bwana, na umesema ya kwamba ni urithi wetu. Ondoa Bwana shaka na kutokuamini katika maisha ya kila mmoja wetu. Tupatie ujasiri Bwana wa kufuatilia ahadi hizi Bwana kwa moyo wetu wote. Tunaweza kumwona Elisha Bwana vile ambavyo aliandamana na Eliya. Maana kuna kitu ambacho alikuwa anatafuta, angetaka yule roho maradufu, na kwa sababu ya uaminifu wake Bwana ulimkirimia yule roho na akaendelea na ile huduma ya Eliya nabii. Na hata wana wa manabii wakaona ya kwamba roho ya Eliya sasa imetulia juu ya Elisha. Inaomba ya kwamba roho ambayo ilikuwa katika nabii, roho wa Mungu aweze kuwa ndani yetu kwa utimilifu na uweze kutuongoza Bwana katika ahadi, katika nchi hii ya ahadi. Umefunua neno lako Bwana, umevunja muhuri wa saba, tuongoze katika mapana yote ya muhuri huu wa saba, tuweze kujitwalia yale ambayo yanapatikana. Wote ambao ni wagonjwa asubuhi ya leo, ninaomba uweze kuwaponya kwa jina la Yesu Kristo. Uharibu kazi ya shetani Bwana, uinue yule ambaye ni mnyonge na mdhaifu, uweze kumuinua siku ya leo. Mungu wetu, ninaomba kwa njia ya Roho Mtakatifu uweze kuguza kila mmoja wetu. Tunainua jina lako Bwana, tuwasema ya kwamba unastahili. Asante Baba, pokea sifa na utukufu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya.